Shukuru sana. Asante.
Naam, pengine Mheshimiwa Mlozi mliishi naye vipi?
Mlozi kwa kweli ni rafiki yetu, lakini pia sisi wabunge wa Manyara, yule ni wifi yetu. Kaka Sodoweka ni kaka yetu, kaka ambaye ametoka Manyara, lakini wakati anagombea ubunge wa Afrika Mashariki, wana Manyara, wabunge wa Manyara, tuliungana kumpigania wifi yetu na tulipata wabunge wawili, yeye na Mheshimiwa Milia. Mungu amempenda zaidi. Sisi tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Tunamwombea Mungu aendelee kumpa pumziko la milele, na sisi tunamwombea. Tumeumia kwa kweli, tumeumia, lakini hatuna namna, ni njia yetu sote, nasi tunamwombea na tunaiombea familia. Kwa kweli alitupenda sana, ni dada mnyenyekevu, dada anayependa kushirikisha wenzake, yuko chami ni muda wote. Tumejifunza mengi kupitia matendo yake, lakini ametuachia neno kuu la upendo. Alikuwa na upendo na kila mmoja. Ndio maana wabunge wa mkoa wa Manyara wote tuliungana kumpigania wakati anagombea nafasi hiyo ya bunge la Afrika Mashariki.
Mheshimiwa alikuwa ni kijana lakini kafanya mambo mengi, kusikiliza pia historia yake. Vijana wajifunze nini kupitia?
Vijana wajifunze kuwa wanyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu na kumcha Mungu, kila jambo linawezekana. Kubwa zaidi ni kumtanguliza Mungu, kuwa mnyenyekevu na kuwa na upendo na kila mmoja. Yeah.
Shogo, Daktari Shogo aliteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alimteua kwa sababu aliona umakini aliyokuwa nao. Daktari Shogo ni msomi, ni mwanamke kijana ambaye katika umri wake sio rahisi kuwapata wasomi wenye shahada ya udaktari. Hii inadhihirisha kabisa ya kwamba Shogo alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na maono ya mbali sana. Alizingatia sana elimu. Hata ukiangalia katika wasifu wake, Shogo hakuna mahali alipotulia. Alipoanza tu masomo yake alienda moja kwa moja mpaka kupata shahada yake ya uzamivu au PhD, na hivyo anadhihirisha kwamba kwa kweli alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anazingatia sana masomo, kitu ambacho sio kawaida. Wengi tunaopata PhD tumeshatoka makazini na huenda tunakuwa na msukumo fulani, lakini Shogo ameonyesha kabisa kwamba alikuwa anazingatia masomo na ndio maana ameweza kufanya mambo makubwa. Marehemu Shogo, Daktari Shogo tutamkumbuka. Tumelia, tumelia na tumelia, tumelia tena. Daktari Shogo tulimchagua wabunge wa Chama cha Mapinduzi bungeni na wabunge ambao sio kwa kura nyingi sana. Ni mwanamke aliyeonyesha umakini, ni mwanamke aliyekuwa anaonyesha kwamba anajua anachokiongelea na hususan ni mwanamke aliyekuwa anakipenda chama chake. Leo tumemlaza. Haya ni mapenzi ya Mungu, maana ametutoka akiwa anatuletea vijana wawili duniani. Sisi tunasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini yote tumemwachia Mungu. Tutakachokifanya sisi ni kumuenzi. Yule dada amependa watoto kama ilivyoonyeshwa leo. Wabunge tumekimbia. Yule dada Shogo, Daktari Shogo aliwapenda wasichana wa kike, ambayo ni ajenda yetu na imebebwa katika Chama cha Mapinduzi na ni ajenda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Shogo marehemu ametuachia deni kubwa ya kazi aliyoibakiza sisi kuimalizia tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025 ambao tutamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa rais wa nchi hii. Na hiyo leo wabunge tumehudhuria wengi, ambacho sio kawaida. Wabunge wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja Endasaki kwa wingi na wameshiriki vizuri kabisa msiba ule. Na kwa kweli hii imeonyesha kwamba Daktari Shogo marehemu alikuwa mtu wa watu. Umati uliofurika hapa ni wa kushangaza, na hiyo ametuachia deni kubwa sana. Sisi wabunge na hasa wasomi tutamuenzi Daktari Shogo kwa kuyafuatilia aliyoyafanya, na sisi tuwe mfano kama yalivyokuwa mfano.
Naam, kwa upande wa vijana wa kiume na wa kike, sababu mheshimiwa, muda mfupi tu kafanya mambo makubwa, vijana waige nini au wanapaswa kuyaishi vipi yale ambayo amefanya Dr. Shogo?
Ndugu mtangazaji, Daktari Shogo katika uhai wake amefanya mambo makubwa. Jambo la kwanza, hii vijana waige kwamba kumbe unaweza kusoma moja kwa moja na ukapata mpaka shahada ya udaktari wa filosofia ukiwa na umri wa kawaida. Kwa hiyo ni kiasi cha kuacha mambo mengine na kuzingatia mambo ya masomo tu, ili waweze kufikia ndoto zao za kuwa wasomi na kufanikiwa katika umri mdogo, ili waingie katika taifa letu, kulijenga taifa letu, kushirikiana na wananchi wa kawaida kabisa, kuleta mabadiliko katika jamii zote tunazoishi nazo. Kwa hiyo vijana, mimi nawaasa kutokana na marehemu Daktari Shogo, vijana mjifunze kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na baada ya elimu kuna maisha mengine ya kuwasaidia wengine kufikia ndoto zao kama alizozifikia marehemu Daktari Shogo. Na hivyo basi, kama isingekuwa mapenzi ya Mungu na kumwita leo apumzike baada ya shughuli zile, tulikuwa tunamwona Daktari Shogo akiwa katika anga nyingine za maendeleo. Hivyo basi, vijana mnaosikiliza, naomba mzingatie masomo, naomba mfuatilie maisha ya Daktari Shogo ili muweze kupata mambo mengi aliyoyafanya wakati wa uhai wake. Dar es Salaam ameanzisha taasisi isiyo ya kiserikali iliyokuwa inawasaidia wasichana katika mambo ya kujijengea uwezo na uwezo kwa mafanikio katika maisha yao. Na hivyo ndoto ya Dr. Shogo ilikuwa ni kuwaona mabinti zetu wakiwa wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali nje ya shughuli zile labda za zingine ambazo sio halali za kujipatia kipato.
Asante sana mheshimiwa.